Sio ya kupeleka kule vijijini kule, sisi tunapaita kule ni vijijini. Maana hapa tunajua miji mikubwa ni miwili, Mwanza na Dar es Salaam, afu na Arusha mitatu, lakini kule ni vijijini. Dabi ya Jumapili kwa inatakiwa kwa Mkapa au CCM Kirumba hata Mwanza hapa, lakini wanaenda kupeleka huko ni vijijini kule.
Yes, mfuatiliaji wa Top Level Tz, hii ni Mwanza Mwanza. Mwanza Mwanza kuna wana hip hop wengi sana na pia kuna wafuatiliaji wengi sana wa mpira. E bwana, kuna shabiki mmoja hivi nimempata hapa, ataongea vitu vingi sana afu ya muhimu sana. Hebu kwanza tumsikilize, nisiongee mengi au sio? Tumfuate alipo. E bwana, inakuwaje kaka?
Oa kama kawa.
Poa.
Safi.
Watu wakuone bwana, umewaficha watu bwana.
Sawa sawa sawa.
Unazungumziaje mpira wetu wa Tanzania?
Mimi bana napenda kusema kwamba mimi yani kama mwanasoka mimi naikubali sana Yanga.
Ndio.
Sawa, maana yani mpira wa sasa ni wa ushindani vibaya sana. Kwa hiyo Simba naamini juu yetu sisi ameshakaa.
Ameshakaa.
Ukisikia mwanamkulitafuta Kashalipata.
mwana kulipata.
Kashalipata, subiri Jumapili pale uwanjani. Wametuletea wachezaji sijui wanaitwa Onana, sijui watu wakina nani wale, sisi watu waita makolo. Wale ni Wamekaa.
makolo.
Ile timu ya Simba bila Chama sio Simba. Wametuletea sijui Miquissone. Miquissone yule sisi kwetu yule ni kama Zawadi Mauya. Kwa mimi nakwambia hivi, mwankulitafuta mwankulipata.
Tuachane na hayo. Unazungumziaje usajili ambao umeufanya Mwananchi, ambao usajili ambao unaonekana unakuletea matokeo mazuri sana?
Mimi kama mwanasoka, kwa usajili ambao nimeshaushuhudia uwanjani, kuna ile namba 7 ile inaitwa Max Nzengeli ile. Zingeli ile. Na kuna yule mtoto mmoja mcheza piano yule.
Skudu
Makulubelo yule. Yule mtoto yule.
Watu wanasema mzee yule kamfundisha Morrison sasa hivi kashaisha.
Ukisema mzee yani hapa katika Bongo Simba na Yanga hamna mzee kama Saido. Saido, Chama, wale wote ni wazee. Akina Boko, lakini angalia yule mtoto anasema mzee ni uongo. Hebu muangalie hata akisimama hivi, yani miaka wanaosema na yeye ni vitu viwili tofauti babu. Kwa hiyo wanaosema ni mzee wenyewe ndo wazee. Yule mtoto anaujua, asema bahati mbaya juzi kwa toka tuone mpira wake ndo kama vile akutana na majanga uwanjani. Yeye akasema hivi, ule ulikuwa ni mtego. Ule ulikuwa ni mtego, na ndio maana kocha akafanyaje? Alimtoa ili hao makolo nini wajue kama kaumia hata kuwepo. Kwa hiyo sasa ndo mechi ya kanyaga.
Mwanzo wa mapiano tu.
Ni mapiano tu kama Fiston Kalala. Ni hatari sana.
Wananchi mko vizuri inavyoonekana na
Tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana na tunajiamini na sisi kama wananchi watu ongei mno. Sisi zetu uwanjani. Yupo Mastaki, uliona juzi alivyofungua yani msimu mpya. Sasa na ndio amewakaribisha. Amewakaribisha.
Yanga bila Mayele.
Yanga bila Mayele inakwenda, ni maana Mayele kaja kaikuta Yanga ikiwa inaitwa ni Yanga. Mayele toka aliondoka Faisali tukapata matokeo mazuri mpaka sasa kaondoka Mayele, hata ile mechi ya Azam hakucheza, tulipata ushindi. Juzi tumepata ushindi. Kwa hiyo ninaamini tu Yanga itaendelea kuwa kama Yanga, ila mimi upande wangu wa Mayele nitamkumbuka tu kwa kutetema. Hivyo yani.
Kutetema.
Kutetema.
Unauzungumziaje uongozi wa Engineer Hersi?
Bana, huyu engineer ni mtu mbaya sana. Ni mtu ambao ongei sana, lakini ana akili nyingi kuliko wanaopiga kelele. Sijui tumeenda tumevunja mikataba za watu, sijui nini. Hayo yote ni maneno tu, hamna lolote.
Kwa hiyo hamna lolote, ni maneno tu.
Hamna lolote, ni maneno nani ya kwenye nani ya kahawa huko. Lakini uwanjani hamna kitu. Tuliona jana. Tuliona jana. Mtu hadi anaomba maji anatoka, hela mpya inatoka kipindi cha kwanza kweli. Hamna kitu mle.
Mtani anasema nakusubiri kwa hamu sana.
Yaani ni hivi, sisi huyo mtani ndio tulikuwa tunamuomba na Mungu asaidia tumempata, tusubiri Jumapili.
Mlikuwa mnamuomba mtani, Mungu kasaidia, mmempata.
Amejaa. Kwa hiyo tunampiga hizo 3-0.
Kuna Miquissone pale.
Miquissone yule mimi nakwambia ni kama Zawadi Mauya yule mchezaji wetu anaotokea benchi. Yule mtoto nimemwona jana anarukaruka tu mle. Yaani wale wote wanamtegemea Chama. Chama akiwa yupo hamna kitu pale uwanjani. Angalia Kibu Dennis wanasema sijui alitufunga, sijui nini, umwangalia jana. Acheza na vile vitoto vyetu vile tukutana gaga na 4, tunapiga 4. Jana
Wanasema kwamba chemistry tu haikuwa nzuri, lakini Jumapili mtaona mpira utakavyochezewa mnyama.
Sisi kama wananchi huwa hatuna mengi ya kusema, tusubiri Jumapili. Imefika. Imefika, yani sijui wajiandae wakaroge, sijui wafanyeje. Pale sio kwa Mkapa. Pale sio kwa Mkapa. Kule ndo uchawi ulipozaliwa kule. Kwa hiyo yani kila mmoja yani pale bo subiri Jumapili.
Mmefanya usajili, mmepangua pangua baadhi ya sehemu.
Sawa.
Kwa upande wako wewe unaonaje sasa huu usajili ambao mmeufanya utaleta matokeo yote chanya kwa wanayanga?
Yaani usajili wa sasa hivi yani sio Yanga. Sasa hivi yani ita Man City. Sasa hivi sio Yanga, yani muda si mrefu tutabadilisha jina itaitwa Man City, maana tuna vikosi vitatu. Tukitoa huyu tukaweka huyu anakuja na magoli. Kwa hiyo sisi sio kama wale makoro. Wamekalili Chama, bila Chama mpira hauendi. Kwa hiyo sisi kama sisi wananchi tunajiamini kwa kila jambo lile. Bila Mayele, bila sijui nani, akitoka huyu anaingia huyu na anapata. Angalia mtoto ambaye ametokea daraja la chini juzi kaingia kipindi cha pili. Dakika 10 Aziz Ki kaweka goli, dakika 10 na kaweka nini? Kaweka chuma. Kwa hiyo sisi yani ushindi wetu hauna mbambamba wala nini.
Ushindi hauna mbambamba, ni ushindi clear.
Tuna ushindi mnono, wanasema sio ameleta beki, sio amefanyaje. Jana tulishuhudia Enonga mwenyewe anaomba po hadi anafanya sio alikuwa anafanya nini yani mpira mkali yani hadi mpaka anaomba fanyiwe sabu. Wanatuambia sio tuna ukuta, sio pala upitiki, hamna, hayo ni kelele.
Wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu mechi ya jana kwamba refa alikuwa na hayuko fair.
Ya jana Yule refari ana matatizo. Maana kwanza jana ndo mechi yake ya kwanza, maana kuna mechi ya msimu ulioisha nani alichezesha akafungiwa kwa sababu ya matabia yake kama ya jana, tena karudia yale yale, anawabeba Simba mpaka anafika hatua anapitiliza. Sasa ninaomba viongozi sijui TFF sijui nini wao wanaangalia na marefari wanavyokuwa wanafanya uwanjani, hawatendi haki. Mtu mpira wa miguu si ugomvi. Si ugomvi, mtu atakapokosea anaadhibiwa. Sasa mbona unaadhibu upande wa pili afu upande mwingine uadhibu? Shida inakuwa nini? Yaani jana limefungwa goli wakasema offside, lakini wale hata offside ya kuweza kuipata wanaosema wamevunja mikataba, wamefanyaje, sio wamefanyaje, hata offside hawakupata. Lakini huyu kafunga goli kwa uwezo wake, wanaikataa eti offside. Yaani kuanzia refa na vibendera wote walikuwa ni jambo moja.
Tatizo ni nini hapo? Ni ukosefu wa mafunzo ya kuongoza league au ni tatizo ni nini?
Yani shida sio sijui wakosefu sio walipojifunza. Shida ni tamaa, wanakuwa ishakalishwa, wameshaambiwa bana, sisi tunataka hii timu yetu leo ishinde kivyovyote vile. Kwa hiyo pale kuna basha inakuwa pale inatembea. Kwa hiyo wanavyokuja uwanjani ndiye anakuja tena kuadhibu wale watu ambao wanacheza mpira kwa umakini, anakuja kuadhibu. Jana wangeshinda mapema, zile kadi ziliwatoa mchezoni. Sema kwa kuwa wale ni watoto wa kiume wamekuja kufanya kazi, kikabidi wajitume kwa kazi iliyofanyaje iliyowaleta. Yaani Simba sio ya kupigiwa msako mpaka dakika zimeisha, dakika zimeisha, refa anapitiliza mpaka wachezaji wanafika tu kuingia uwanjani katikati ili mpira uishe. Kwa hiyo yani hata kama ni viongozi TFF mliangalie hili. Hili linatukosti sana.
Kitu gani kiongezwe au kipunguzwe kwenye benchi la ufundi pale timu yenu ya wananchi? Kitu gani kiongezwe au kipunguzwe kwenye timu yenu ya wananchi?
Sisi kwenye timu yetu wananchi wamesema kuna namba 9 wameileta, ila mimi upande wangu mimi mshabiki wangu bado sijafanyaje, sijaiona. Sasa kama hayupo amlete, kama yupo afanye kazi iliyofanyaje iliyomleta, ajue kwamba Yanga ni timu ambayo ina watu. Yanga ni timu ya watu wazito, sio timu ya wanyowashingwa wala sijui ya nini. Sisi kama sisi, unaona sisi tunasajili watu wenye Unaona pale sisi kwetu hamna mchezaji ambao amefuga rasta. Sasa yeye hawa wenzetu waenda kuleta sijui wachezaji mabisho huko, wana eleni sijui wana nini, hao ni wacheza sijui singeli. Maana hata mcheza piano hawezi kufuga rasta man. Kwa hiyo sisi yani timu ya Yanga ni timu ya kazi. Timu ya kazi sio timu ya mbambamba.
Neno lolote kwa waandaaji wanaoandaa hizi ligi za mpira wa miguu wa Tanzania, neno lolote, ushauri wowote?
Mimi ushauri wangu nawashukuru sana Azam TV kutuletea matangazo, nawashukuru sana sema waandaaji wa TFF nini waangalie matatizo madogo madogo yanayotokea nani uwanjani. Kwa mfano kama hizi mechi za Simba na Yanga haikuwa itakiwi kuipeleka uwanja wa kule. Ule uwanja ni mdogo afu washabiki wanakaa wachache. Wangeangalia kuna viwanja vikubwa ambao wachezaji, yani Simba na Yanga ni timu kubwa sana. Sio ya kupeleka kule vijijini kule, sisi tunapaita kule ni vijijini. Maana hapa tunajua miji mikubwa ni miwili, Mwanza na Dar es Salaam afu na Arusha mitatu, lakini kule ni vijijini. Dabi ya Jumapili kwa inatakiwa kwa Mkapa au CCM Kirumba hata Mwanza hapa, lakini wanaenda kupeleka huko ni vijijini kule.